Shirika la kudhibiti dawa za kulevya la kitaifa NDLEA limemkamata mrembo wa miaka 24 kutoka Thailand aliyejulikana kwa jina la Patapi Winomat kwa jaribio la kusafirisha vifurushi 43 vya Canadian Loud, aina ya bangi bandia yenye uzito wa kilogramu 46.60 kuingia Nigeria kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Murtala Muhammed MMIA Ikeja, Lagos. Mkurugenzi wa vyombo vya habari na utetezi wa NDLEA makao makuu Abuja, Femi Babafemi, ambaye alitangaza hili kupitia taarifa kwa umma siku ya Jumapili, alisema alimkamata baada ya maofisa kugundua mzigo haramu uliokuwa kwenye maboksi yake. Babafemi alisema mtuhumiwa alikiri kuwa ni mpelelezi wa dawa za kulevya aliyekodishwa. Taarifa kutoka kwa msemaji wa NDLEA Femi Babafemi inasema kuwa mtuhumiwa ambaye alikiri kuwa ni mpelelezi wa dawa za kulevya alikamatwa Alhamisi Februari 20 mwaka 2025 wakati wa ukaguzi wa abiria waliowasili kwa ndege ya Qatar Airways kutoka Thailand kupitia Doha, Qatar, katika ukumbi wa wapokeaji Terminal 2 ya uwanja wa ndege wa Lagos. Alisema kuwa kundi la wauzaji wa dawa za kulevya lililomchukua lilihakikisha kumlipa dola 3,000 baada ya kufanikiwa kuleta mizigo ya dawa haramu nchini Nigeria. Babafemi alisema jaribio lingine la kundi la wauzaji wa dawa za kulevya kutumia vifurushi 68 vya Canadian Loud vyenye jumla ya uzito wa kilogramu 42.2 vilivyofichwa kwenye kuta za masanduku yaliyosafirishwa kwenda London, Uingereza kupitia chumba cha kusafirisha mizigo cha uwanja wa ndege wa Lagos pia lilizuiwa na maafisa wa NDLEA Jumaa Februari 21. Watuhumiwa watatu, wakala wa usafirishaji na waendesha pikipiki wawili walikamatwa awali kuhusiana na kukamatwa kwa mizigo kabla ya kiongozi wa usafirishaji Samuel Beatrice kupatikana haraka katika nyumba yake ya Exodus Estate Ajah, Lagos ambapo alikamatwa. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.